Ni mwendelezo wa ziara ya jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Monduli katika kata ya Meserani ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Kisioki Mwitiko, ambapo katika mkutano huo mwenyekiti amewarai wanachama wa CCM kata na wilaya nzima kuendelea kuiamini chama hicho iliyo chini ya mwenyekiti wake Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani chama hicho kinawapenda na kuwajali hasa katika kuwaletea maendeleo.
Niwaombe wana Meserani, tuendelee kuunga serikali yetu mikono, tuendelee kuisapoti serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia, kwa sababu haya yote mazuri yanayofurahisha yanatokana na uongozi bora inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusiwape wapinzani nafasi waje watuvuruge, waje watugonganishe, waje watufanye tuchukiane. Mimi natokea Selela, leo niko Meserani. Niko kwa sababu ya upendo. Upendo mnanionyesha na mimi ninawaonyesha upendo.
Kama ilivyo wito wa mwenyekiti huyu wa jumuiya ya wazazi katika kata zingine juu ya uchumi kwa jumuiya, ameahidi kushirikiana na viongozi wa kata hiyo kuanzisha miradi itakayowaingizia fedha za kuisaidia jumuiya kujiendeleza, huku akiendelea kuvisaidia vikundi vya kina mama kwa kuwapa takriban fedha za Kitanzania shilingi milioni 4 ili kujikuza kiuchumi.
Tunapita kwenye kugundua hizo changamoto na kwenda kujipanga namna gani tunaweza tukaanzisha miradi ambayo tunaweza tukaziendesha, ambayo pia tunaweza tukatekeleza. Niwaombe tu mtupe ushirikiano. Inawezekana. Inawezekana kwa sababu kila kata tukipita wanasema mashine mashine. Sasa mashine si hela kidogo, na watu wanahitaji kuwezeshwa. Inawezekana tusilete mradi mkubwa namna hiyo, lakini lazima tuanzishe mradi ambao utausaidia jumuiya ya wazazi kata ya Meserani. Sasa hivi nina ari mpya, nina kasi mpya, na zaidi pia nina nguvu mpya. Natambua vikundi 7 vilivyotupatia zawadi. Tunashukuru sana. Tutakwenda kusoma risala yenu kwa sababu nilitaka kujua nini kila kikundi kinafanya. Wakati tunajipanga kuja Meserani, Mheshimiwa Diwani, nilijua nakuja kwa watu wanaonifahamu na wanaojua kwamba pia naleta matunda. Nilijipanga kuleta matunda kwa ajili ya vikundi viwili. Sasa tumekuta vikundi 7. Yale matunda ambayo tulitaka tuwape vikundi viwili, nataka hivi vikundi vyote 7 vikagawane. Mimi katika mpango wetu wa vikundi, vile ambavyo tunawasaidia katika ujasiriamali, tulijipanga kuwapa shilingi milioni 4 hivyo vikundi viwili, lakini nataka hizo milioni 4 ziende kwa hawa mama wote vikundi 7. Lakini nataka na nyie mtoe hicho hicho ninachokitoa.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya hiyo ya wazazi Bi Beatrice John Mandia ametumia jukwaa hilo kutaja dira na maana ya jumuiya ya wazazi na majukumu yake, huku akitilia mkazo suala la malezi kwa watoto pamoja na utunzaji wa mazingira.
Na maudhui ya ziara yake anakuja kushukuru kwa kuchaguliwa kwake mwaka jana mwezi wa 10, mlimpa kura nyingi sana za kishindo. Akasema si jambo jema kutokushukuru. Kwa hiyo amekuja kwenye ziara hii kushukuru, lakini pia kuhakikisha uhai wa chama na jumuiya. Jumuiya yetu inasimamia elimu, malezi, mazingira, afya na uchumi. Nimshukuru mwalimu na pia wazazi kwa kupeleka watoto shule, na hii shule tuliyokuwepo hapa ikafanya vizuri sana. Niwapongeze sana walimu. Kwa kweli walimu wana kazi ngumu. Jamani, mlezi wa kwanza wa mtoto ni mzazi wake.
Mzazi ndio mlezi wa kwanza wa mtoto. Kabla hujampeleka kwa mwalimu, wewe unatakiwa uhakikishe mtoto wako yuko salama. Hali sasa imebadilika. Mama Samia anapiga kelele kila siku huko. Hali imebadilika. Tuwaangalie watoto wetu. Tuwatunze watoto wetu. Tuachane na baba zao, tuangalie watoto. Kwa sababu wao wanahitaji kukua. Na wenyewe wanahitaji kuwa na familia bora huko mbele. Tusipoangalia watoto, kizazi kitapotea.
Mjumbe mmoja wa kamati ya utekelezaji Mwalimu Seti Lazaro naye amewahasa wazazi kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan juu ya elimu kwa kuwapeleka watoto shuleni.
Tuwasaidie. Leo hii tumemwona Rais Samia na yeye ameamua kutupa hiyo elimu, madarasa ameyajenga ya kutosha, kwa maana ya kwamba na yeye ameamua kutupa elimu. Kazi yetu iwe ni kuitumia hiyo elimu na kuipokea. Kwa hiyo ni kazi yetu kumsemea, ni nafasi yetu kusema mambo makubwa yaliyofanywa na mama yetu Samia. Mama Samia hoye!
Naye ndugu Alais Esoto ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ameendelea kumshukuru mwenyekiti wa jumuiya pamoja na wajumbe wake kwa ziara hiyo ya kuwashukuru wananchi pamoja na kuona uhai wa chama.
Na pia nimshukuru mwenyekiti wa wazazi kuendelea kutimiza ahadi yake. Wakati akiomba kura aliyesema kwamba nitakuja kuwatembeleeni, kuhakikisha kila kata ataitembelea na kusikiliza na kuijenga jumuiya na kuhakikisha jumuiya itakaa imara vizuri sana. Mpigieni mwenyekiti wa wazazi makofi. Kipekee kabisa niseme ya kwamba CCM imeleta matunda mazuri katika kata hii na wilaya ya Monduli, kwa sababu ikiona hata shule hii mshirikiano mliofanya ni ushirikiano tosha kabisa kwamba mnaiunga serikali mkono mkishirikiana na mheshimiwa diwani, kwa sababu anawasemea na ninyi mmeona kwamba kuna umuhimu watoto kwenda shule, ndio maana imejengwa shule hii.
Katibu Malezi, Elimu, Afya, Mazingira na Uchumi kata ya Mto wa Mbu ndugu Yasin Hamis Hassan almaarufu Dogo Janja naye amesema
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni dira kubwa, na imani yangu ya kwamba dira hii unayoonyesha unaenda kuitambulisha rasmi jumuiya ya wazazi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yetu ya sisi viongozi wa jumuiya ya wazazi ilikuwa ni moja tu, kwenda kuwa wajumbe wa kupiga kura. Baada ya kupiga kura tunakuja kupumzika, tunasubiri tena na sisi kuja kupigiwa kura. Hiyo ndio ilikuwa kazi yetu. Lakini sasa umeenda kuonyesha kazi ya jumuiya ya wazazi kwamba jumuiya ya wazazi inataka iwaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Tunaamini haya yote unayafanya Mheshimiwa Mwenyekiti wangu ni hekima kubwa na busara ulizopewa na Mwenyezi Mungu, na sisi binafsi tunakuombea Mungu azidi kukupa afya njema katika kuwatumikia watu hawa, lakini katika kutuunganisha sisi jumuiya ya wazazi kuwa wamoja, lakini jumuiya ya wazazi ikatambulika katika wilaya ya Monduli, lakini na sisi pia tutembee kifua mbele, kwa sababu ni viongozi wenye wanachama, lakini ni viongozi wenye kutambulika.
kabla ya mambo yote hayo, diwani wa kata ya Meserani amesoma na kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Meserani.
Kilomita 3 na tengi moja la lita 135,000 ambayo imefika hapo juu tu. Baada ya awamu ya pili tukapata hela za tozo milioni 410 ambayo imetekeleza, imejenga tengi tena lingine la lita 150,000. Lakini kabla hapo pia, kabla hiyo kwenye milioni 376 pia tukapata kupitia nani tabia nje milioni 80 tukajenga tengi la lita 150,000 pale. Kwa hiyo pale juu tuna matengi mawili. Tuna tengi moja la tabia la nchi na tuna tengi lingine la hela tozo milioni 410 na ikasambaza mabomba kilomita 10.5 mpaka kuelekea kwa Meserani chini. Awamu ya mwisho sasa ni milioni 576 ambayo imepeleka maji kilomita 17 ambayo ni mwisho wa kata na kujenga tengi lingine la lita 135,000. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa tu fupi kwa upande wa maji tu.
Ziara hii ya jumuiya ya wazazi wilaya Monduli ilianza mwanzoni mwa mwezi wa pili kupitia katika kata zote za wilaya ikiwa na malengo makuu mawili. Mosi ikiwa ni mwenyekiti kuwashukuru wanachama wa CCM kwa kumchagua, pili ikiwa ni kuona uhai wa jumuiya na chama katika kata zote. Jina langu ni Obedi Emmanuel. Hii ni Monduli Online TV.